Hatumii maji, hatumii perfume wala mifagio wala mafuta. Kwa jina la Yesu kiwete utatembea. Mhubiri wa kimataifa sasa anapokuja, haleluya, shangwe, chereko chereko. Yani ungekuwa tayari umeshasimama, simama sasa. Mkaribisha sasa mhubiri wa kimataifa sasa. Naenda kumkaribisha Baba Askofu. Karibu, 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 karibu.
Mkaribisha mchungaji mwenyeji ili amlete Askofu Robert aseme neno tupone. Haleluya!
Sasa tunamkaribisha baba. Karibu sana baba. Makofi na vigelegele baba anapokuja. Karibu baba. Karibu baba. Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Karibu baba. Karibu baba. Karibu mama. Karibu mama. Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele.
Haleluya wana wa Rwensinga. Haleluya wana wa Kijiweni. Haleluya wana wa Rwensheshe na maeneo jirani. Leo imekuwa. Sema leo imekuwa. Wewe ulitarajia kwamba atafika mahali hapa. Sasa amekanyaga viwanja vya Rwensinga Kanani katika jina la Yesu. Makofi, makofi. Makofi, makofi na vigeregere. Makofi, makofi, baba huyo, baba huyo, baba huyo, baba huyo. Baba huyo, baba huyo, baba huyo, baba huyo.
Katika jina la Yesu. Tuketi, tuketi. Naam, naam. Hatimaye tumerudi tena Rwensinga. Anayesema nanyi ni Askofu Robert. Nyosha juu mbele za Bwana kila mmoja anayenisikiliza. Sema maneno haya: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe, uniokoe. Sitaki dhambi tena. Komesha kiu Yesu. Komesha kiu yangu Yesu. Nataka nikutumikie. Unajifahamu ni mwenye dhambi na hutaki dhambi, weka mikono yako juu mbele za Bwana. Nyosha kule uliko. Kokote uliko, nyosha mikono yako juu kabisa bila kumtazama aliye kulia wala kushoto. Sema maneno haya pamoja na askofu hapa. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa na kwa kutenda. Naomba msamaha. Naomba rehema. Yesu niokoe. Unajifahamu ni mwenye dhambi na hutaki dhambi, unataka kuja kwa Yesu kutubu kabisa. Yesu akuokoe, akupe nafasi katika ufalme ujao. Nyosha mkono wako juu mbele za Bwana. Unaja kumwangalia kushoto kulia, nyosha mkono wako juu mbele za Bwana. Tenda na kwa kuzaliwa sifai mbele zako. Ni mwenye dhambi. Sistahili tena. Sitaki mikorogo tena. Sitaki tena mawigi. Nisaidie niwe mwanafunzi wako katika jina la Yesu. Amen. Makofi, makofi na vigelegele. Wachawi sio wanawake tu, na wanaume na watoto. Watoto ndio rasilimali wanazopenda wachawi kuwafundisha. Wadogo namna hii, miezi 6, miezi mwaka mmoja wameshafundishwa kupaa juu. Ukiona unadhani ni mtoto lakini ni mchawi, ndio wanaharibu shule, wanaharibu walimu, wanafanya shule nzima isifaulu. Wanaowafunga ni hao wachawi mlionao kwenye vijiji. Amen. Biashara zako zinafungwa, unafikiri kuna mchawi mahali, ni hawa ulionao. Amen. Wachawi leo ni watoto, wachawi ni wasomi, wachawi ni madaktari, wachawi ni polisi, wachawi ni wanajeshi, wachawi ni viongozi, ni watendaji. Lakini usiku mtendaji anapaa juu. Hebu njoo kaka Shangaki hapa.
Sasa achana huyu unayemuona huyu alikuwa kiongozi wa wachawi. Sio kwamba alikuwa mchawi anataka awe mzee, ni vijana, shetani anawekeza kwa vijana. Huyu ndio alikuwa anaongoza kuua watu, ameua watu kadhaa kwa pikipiki, kwa gari, kwa visu, kwa kuweka ishara sijui za waje za haje, watu wanakufa. Shuleni kuloga walimu, kanasoma lakini kanachezea walimu. Mwalimu ulikuwa mgusi huyu, akifanya hivi akivimba, mwalimu anatimua mbio. Watoto wadogo wachawi. Huyu alikuwa anaongoza wazee, usiku ikifika usiku wanakutana watu kama 100, kiongozi wao ni huyu. Na anafanya kazi zote za kutoa amri. Wanachofanya, namuuliza Kashangaki, mnafanyaga nini? Alikuwa mchawi hapo zamani, alishaokoka tayari, sio mchawi tena. Alishaokoka, kakabidhi uchawi, kakabidhi kila kitu, akasema hapana, nataka kumtumikia Yesu, nina kiu na Yesu. Akakabidhi uchawi wake wote. Saizi ni mtendakazi, tunazunguka naye kufanya injili, anahubiri sasa injili. Na ndio maana amesimama hapa awashuhudie, yeye alikuwa mchawi. Sasa ngoja nikufanye story ndefu kuwa fupi. Nilimuuliza, mnafanyaga nini wewe kule kwenye kikosi? Anasema tukikutana usiku, kila mchawi anatoa ripoti ya eneo lake la kijiji, kitongoji chake anachotoka. Yule mkuu wetu anawauliza, na kuona hapa Makashuku, niambie nikufanyie nini huko kwenu, kuna nini? Yule anasema, anainama kabisa, mzee naomba unisaidie, kwetu kuna mama mmoja anauza sana biashara, analinga pale mtaani. Anasema afanyiwe nini? Biashara zake zife. Anaweka tiki. Wewe mwingine Karugendo unaogamba uta ati ninapokaa mimi wako watu wanafanikiwa sana, na kwa sababu ya mafanikio wanatutesa kijijini. Yuko mama mmoja anapendwa na watu fulani, nataka kuharibu ndoa yake, anacheka, ha ha ha, umefanikiwa, anaweka tiki. Haya, wewe mwingine pale Rukiraba Shaija nogamba uta ati haha, nyi kukule kukwetu mimi naona mama mmoja ameshika mimba, anazaa watoto wake wanaolewa, nataka umfunge. Ha ha ha, umefanikiwa. Wewe wote wanaenda kutushtaki usiku, sisi tumekoroma, hawa wanapeleka mashtaka ya mafanikio yetu. Sijui kama naongea na mtu vizuri. Kuna mambo wewe uyajui, unalala unashangaa yamenipata kwa sababu gani? Mwingine anasema nimemkosea nini Mungu? Mungu hujamkosea chochote. Uliyemkosea na jirani yako kwa sababu umeoza watoto, kwa sababu watoto wako wamefaulu, kwa sababu unacheka na mmeo, kwa sababu biashara zako zinaenda, kwa sababu darasani unafanya vizuri, ndio anaenda kushtaki kwenye uchawi usiku. Huyu bwana akawa na kazi yake ni kuroga watu, na alikuwa na alama unaiona mpaka leo haijawahi kufutika hii. 1 2 3 4 5. Ilikuwa alama gani? Mike yenyewe wake ulioleta hapo, au amesha kukuroga huko?
Ilikuwa alama ya simu.
Alama ya simu yako ulikuwa unapiga hapa.
Ndio. Nilikuwa nikigonga hapa, halafu simu inatokeza, halafu pia hii alama ilikuwa ya mshale, nikitoa nachoma mtu fulani.
Anakufa. Ana mengi ya kuzungumza. Wewe ulikuwa kiongozi, ulishaua watu.
Ndio.
Unawafanyaje watu?
Watu nilikuwa nikiwaua, lakini kule hawafi. Wanaenda kutumika. Tukiona tulivyokuwa tukiona mtu yani ana nanili afanyi kazi yoyote, tunaweza kumuua. Tunaona huyo hana faida kwetu. Na tunaona katika watu wa dini tunaweza kupitia kwa mchungaji. Tulikuwa tunaweza kupitia kwa mchungaji akawa kikwazo kwa waumini. Na waumini wakavurugana.
Mkaona ukaleta mafarakano kwenye kanisa.
Ndio.
Alikuwa na idara nyingi nyingi sana. Hapa kuna alama unaweza kuziona hapa, ziko 5. Ilikuwa nagonga tu simu inatokea ya mawasiliano ya kichawi. Kama kuna wachawi hapa, mjisalimishe leo hapa mbele. Weka mkono juu ya kichwa chako, alafu kodoa macho nitazame mimi.
Usifumbe macho. Weka mkono juu ya kichwa chako. Tazama, ninaomba hapa kwa jina la mponyaji ni Yesu. Mponyaji yuko katikati yako hapo. Huko huko uliko, unapona huko huko uliko. Mwanao anafunga huko huko uliko. Weka mkono juu yake kama una mgonjwa. Ninaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa kuwa Yesu uko mahali hapa kila mahali. Uponyaji wako upo kila mahali. Asante Yesu kwa sababu umewahurumia watu wa Rwensinga. Bwana Yesu, unawaponya bure maradhi walio nayo yanayotokana na kufungwa na kurogwa kichawi. Bwana Yesu, unafungua vifungo hivi kila mahali, kila kona. Vifungo vya nguvu za kiume, vifungo vya uzazi, vifungo vya kazi, vifungo vya vichwa vyao vya akili. Mapepo ya hame, toka majini. Choma wachawi, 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 katika jina la Yesu. Wanaita msaada waje kusaidiwa. Wachawi wengine hamji kuwasaidia jamani. Wanaungua, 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 wanaungua. Wanaungua kwa jina la Yesu. Wanaungua, wanaungua. Haya, sikiliza. Kila mtu amepona mahali hapa. Hebu fanya zoezi mwenyewe sasa. Fanya zoezi mwenyewe, jikague maradhi yako, achana na hawa. Jikague, ruka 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 ruka. Nimepona kwa imani. Nimepona kwa imani. Tembea kwa jina la Yesu. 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 Tembea kwa jina la Yesu.
Kwa imani nimefunguliwa.
Baba, jina lako nani?
Mimi naitwa Emmanuel Pascal kutoka Nyabishenge Rwengoa.
Kutoka wapi? Aha, tatizo lako nini?
Tatizo langu ni mtoto wangu nilikuwa nimemleta kwenye maombezi. Lakini tangia nilipofika jana hapa tulifundishwa kutoa nadhiri, kuondoa nadhiri. Sasa mimi nilikuwa nimeweka nadhiri yangu kwamba mtoto wangu akipona nitatolea Mungu nadhiri 20,000. Sasa mchungaji akatufundisha akasema kwamba mbona kwa waganga wakienda kwa waganga wanatoa pesa kabla hata ya kutibiwa. Basi na mimi pale pale nikafunguka nikatoa ile nadhiri 20,000, lakini nikiwa najua kwamba mchungaji Robert akimgusa mtoto wangu atapona. Sasa yeye mtoto alikuwa na tatizo kuanzia mwezi wa 3 mwaka jana, alishikwa na hayo mapepo na yaliyomvamia. Basi kuomba kuomba kuomba, makanisa yote nimeshazunguka. Lakini basi sasa hivi mwezi huu wa 12 uliopita mwaka jana amemaliza, amebarikiwa kushikwa kutokula kabisa na kusinzia. Sasa alikuwa amemaliza siku 12 bila kula kwa sasa. Lakini pia alikuwa amemaliza siku 3 bila kukojoa mkojo, yani haja ndogo. Lakini leo pale Rwensinga walipomuombea, Mungu ametenda muujiza, nimeona amekojoa. Hiyo ikawa ni hatua ya kwanza. Lakini pia nilipofika hapa nikasema nang'ang'ania baraka. Ninatoka Rwensinga naenda mpaka Isingiro mpaka Kieleweke. Nikaja nikafika, nikatangulia nikafika hapa. Mvua ilikuwa inanyesha, basi mtoto nikaona anaanza kuniomba chakula. Lakini akiwa amefumba macho. Basi lakini mimi nikaenda kule jikoni mara moja nikaomba kawali kidogo, nikamletea sasa. Nikampa, nikaona amekamaliza. Baadaye nikasema sasa kwa kuwa amekamaliza, ngoja nimpe juisi, kwa sababu alikuwa amemaliza muda mrefu bila kukula. Juisi akakataa. Basi nilikuwa na andazi nimenunua kule Rwensinga kwamba nimpe, na yeye nikampa andazi akataka, sasa nataka tena wali. Nikakimbia tena. Basi wakaniongezea wali, nikawa nampa anakula. Kwa hiyo mpaka sasa hapa ameshakojoa na ameshakula. Ninamshukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa muujiza huo ambao nimeuona kwa leo. Bwana akubariki Mchungaji Robert.
Mbariki Yesu. Basi Bwana ampe kusema. Ni mchungaji ni kumbe. Pole sana. Bwana atusaidie.
Ngoja kikubwa hapo mgonjwa apone tu.
Amina.
Ehe. Bwana afungue ulimi huu, afungue macho haya, akurudishe katika uhai. Kama ni mizimu toka.
Toka.
Mizimu toka.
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 Mwache mtu huyu.
Achia.
Mwachie.
Tunamkomboa kwa damu ya Yesu.
Mkomboa.
Awe huru tangu sasa.
Awe huru.
Licha tu ya kula na kukojoa, lakini aseme, azungumze, arudi kuwa normal. Katika jina la Yesu.
Amen.
Tayari.
Tayari.
Nenda kampe zoezi huko, ataendelea kufanya kazi. Twende. Haya. Ndio.
Bwana asifiwe. Ni namara emyezi 3 ninshasha ekizazi. Kimbire ninja kukora kireremba. Kyonka kinahurira mchungaji Robert ngo ari aha kunija yanshabira kija kirerembire kyonka kinagoba kyashubayo. Amina.
Yaani anasema hivi, kizazi chake kilikuwa kinakaa hivi amekishikilia muda wote. Lakini baada ya maombezi akasikia kimerudi ndani. Ndani ya miezi 3 yeye kilikuwa kinakaa kinaninginia tu.
Jamani, akina mama mnaelewa vizazi eh? Wanaume hata hawezi kuelewa kizazi, anajua labda ni mti fulani hivi. Haya. Jamani, Yesu anaweza hawezi?
Anaweza.
Mama, umekanyaga mafuta hapa?
Wapi?
Watu waguro monyo?
Nga.
Watu waiyera?
Nga.
Bagambire kwamba ni busha busha.
Tina ihera tina chona chona chonka mukama. Nari akina gobaha kyashubayo ninsima Ruhanga kureba kyashubayo kandi mbine namara emyezi 3 ninkoraho akazi kireremba.
I say, Yesu anaweza. Ni kazi za wachawi hizo. Wachawi unapolia wewe unapata shida, wao burudani kabisa. Ukipona kama hivi wana hasira. Wanataka kukurudisha tena kwenye mateso. Jamani, kwa imani, kwa imani nimefunguliwa. Yesu autunze muujiza wako huu kisidondoke tena, bali muujiza wewe kwako ukaushuhudie Rwensinga nzima unakotoka katika jina la Yesu. Enenda na uzima wako. Shoto. Jina lako nani?
Jina langu Anta Winston. Nyowe nkatwara enda, yani kinamaze kutaibwa natwara enda, kinamaze kutwara enda yaburiramu. Nagenda kliniki bampima, kibamaze kumpima bagamba kwamba ari mwenda, kinamazire kusuba omuka emyezi 5 yabura. Kwa hati kiniza kimpurire kwamba hariho omuchungaji Robert, narazimika omusiza yagira kwamba anyize bansabire. Kiniza hati nimpurira netera neyamu yokurya mbe ntagiine, ekintu kibire nkinsasa, ekintu nkincumita, kyonka hati byona nindeba tibiriho. Na mtoto anaanza kucheza tumboni, lakini Mwenyezi Mungu ametenda kazi yake. Namshukuru Mungu kwa yote.
Na tumbo limerudi.
Nimerudi hapa.
Lilikuwa limenywea. Lilikuwa alipo kabisa.
Alipo mwaka mzima wote tumbo iko ndani.
Tumbo hamna. Sasa unaona limetokeza.
Mtoto yuko ndani.
Tumbo unaona limetokeza.
Mwaka mzima yani.
I say. Wachawi hao. Hizo kazi za kichawi. Kama uchawi uko ndani kule kwenu, kwa mama mkwe, kwako kwenye ukoo wenu, kwa upande wa mwanaume, lazima sasa wewe usimame vizuri kwenye wokovu.
Mimi nimeokoka.
Mambo ya kuchoma choma hizo nywele uachane navyo kabisa. Ukae barabara. Mambo ya kupitisha pitisha sabuni sabuni kale kalinya uache kabisa.
Mimi sipitishi. Mimi siwezi.
Ukae sawa sawa na Yesu ili upate mtoto. Yesu akupe mtoto katika jina la Yesu. Enenda na uzima wako.
Majina yangu naitwa Angel Edward.
Ngoja ongea kwa sauti wewe.
Majina yangu naitwa Angel Edward. Niliugua ugonjwa niliougua nimemaliza nao miaka 2. Lakini nilipokuja hapa kwenye maombi, mtendakazi akaniombea, akanifanyisha mazoezi. Mimi nilikuwa sitembei, sinyanyui mzigo mzito. Lakini alivyoninyanyusha, alitafuta jiwe hapo, akanipa jiwe nikalinyanyua. Kiukweli nimeona nimelinyanyua. Ninamshukuru Mungu kuona nimenyanyua jiwe, maana nilikuwa sinyanyui jiwe, hata kunyanyua jiwe ilikuwa ni shida, hata kutembea ilikuwa shida.
Moyo unakaa unanipiga kweli kweli, hata hamu ya kula inakosa. Lakini namshukuru Mungu alivyonifanyisha mazoezi, nimejisikia angalau bado sijapona, lakini namshukuru Mungu nitapona kwa imani.
Wewe hujapona, unaweza kubeba jiwe, uliona wapi? Anachanganya Kiswahili. Amen. Lakini amepona. Nyanyua hilo jiwe sasa. Huyo. Na. Aha. Aha. Aya. Niambie, amepona hajapona? Liweke chini jiwe. Asante sana. Makofi na vigelegele. Yesu akuponye kabisa, muujiza wako uendelee kuwa kwako unapoendelea kulifata na kulitii neno na kulifata katika jina la Yesu.
Amen.
Enenda na uzima wako. Jina lako nani?
Mimi kwa jina wanaita Daforoza Verius. Napenda nimshukuru Mungu kwa mambo aliyonitendea. Jamani wapendwa, nataka niwaelezee kanisa la Kanani linaokoa. Mimi nilikuwa kwenye kipimo cha ukimwi, lakini nilipoingia kwenye kanisa la Kanani wakaniombea nikapona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nilikuwa ninatumia madawa ya ukimwi, mimi nimeza dozi 3. Bwana asifiwe sana. Lakini waliponipima wakasema kwamba unaumwa ukimwi. Jamani, madawa akanipa nikameza, nikamshirikisha Mwenyezi Mungu, nikaenda
Mme wako?
Kishao wakaniombea, Askofu Robert akaniombea. Niliporudi hospitalini wakanipima ukimwi wakakuta haimo. Ni jambo la kumshukuru sana. Nilikuwa navimba miguu, sasa hivi namchezea Mungu, sasa hivi niko mwimbaji. Jamani, kuokoka ni vizuri. Familia yangu imesimama vizuri na watoto wote, na mume wangu yuko hapa na watoto wangu wote wako hapa. Tunacheza, tunamuimbia Mungu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mzidi kuniombea, familia yangu imesimama vizuri. Na mimi ninapoona nimesimama vizuri, na mimi namshukuru. Nimefurahi kuwaona mali hapa, na mimi nawakaribisha Rwenkorongo, tunafurahi kuwaona.
Inua mikono useme ni Bwana.
Watu wote wanatamani kuwaona.
Jina lako nani dada?
Esther Samuel
Esther Samuel. Unakaa wapi wewe?
Nyakaita.
Nyakaita hii Kimuli. Ulikuwa na mzozo gani Esther?
Nyawe nkatwara enda ya buli rumubiri mwaka gwona.
Aha. Baada ya kushabirwa?
Kyonka hati akinagoba naye uli otumundangara aho.
Yabanza uzana. Toina kaa nango inakaa na kama.
Abaana mbene nyine bana.
Mbona unaenda bande?
Na nyenda bandi.
Haya, Bwana Yesu akubariki, akufungue katika jina la Yesu.
Amin.
Enenda na uzima wako.
Kwa jina naitwa Simbeli Tironza.
Simbelita, unakaa wapi hapa?
Nakaa Rusheka Itera.
Itera.
Ndio.
Simbelita, ulikuwa na matatizo gani?
Tatizo ilikuwa na uchafu mwingi tumboni, kuja kukojoa ilikuwa inashindikana shindikana.
Sasa umeshaenda kukojoa?
Lakini nasikia kwa sasa baada ya kurukaruka nasikia ndani uzito umepungua.
Hebu kakojoe kwanza alafu tuletee majibu. Mpeleke akojoe. Mpeleke akojoe aje atuletee majibu hapa. Njoo mwingine. Baada ya kukojoa mambo yakoje?
Kwa kweli nilikuwa nakojoa, tuhesabu kama nilikuwa nakojoa kama nusu ya mkojo, lakini nasikia kwa sasa umekwisha ndani ya kibofu.
Umetoka wote. Jamani, makofi na vigelegele. Yesu autunze muujiza wako uwe huru baada ya sasa. Uendelee kulitunza neno la Mungu na kulifata mahali hapa Itera, hapa Ntare, katika jina la Yesu. Enenda na uzima wako. Saa moja sasa tunaanza kusikia shuhuda moja moja, tuone tutakapoishia. Jina lako nani?
Edward kutoka Mkonyo.
Edward, kutoka wapi? Mkunyu. Ulikuwa unasumbuliwa na nini Edward?
Miguu, mgongo, kichwa, nasikia kwenye viungo vyangu vinataka kuchangamka kwa jina la Yesu.
Baada ya maombi,
Miaka 16 atembei, anaenda na fimbo.
hebu tuone, nipe mic sasa. Ulikuwa utembei miaka mingapi?
Ndiyo. 16.
16. Baada ya maombezi nini kimetokea?
Tatizo nimeumia.
Baada ya maombezi nini kimetokea? Baada ya kushabirwa na kuombea
Yani kukanisabirwa mbere ndi akenyizira nyaigoro ndarao kuraraho ndara nyine imani kureba kindakira kine mukabwancha purote byambindi byatomu byagenda mbipungukamu ntiyani nja kuvumilia mpaka omusajja agireki agoronde kinakutambura omazima gariko nkazara abana bange babiri afu omwana sigazogu kwema otekasubaga kuzara omwana ene myaka 15.
Omukazi tokumanya.
Yani omukazi ni ebyo.
Kwa hiyo baada ya kushabirwa mwa
Ati ya proti yani omubiri gwange guyonguchangamuka.
washubamu yani. Kwa banza uchangamka. Haya.
Amen.
Jamani, Yesu anaponya aponye? Bure. Sasa nakuombea utakata mitao, utakimbia mpaka watu watakushangaa.
Ndio.
Noyenda bana?
Nyenda abana mzare.
Haya basi.
Awe.
Kama kushabiri mwa. Alafu baada ya maombezi ugende utesti mitambo huko baadaye utaona mambo yamekaa sawa sawa.
Ndio.
Haya, jamani, mtu huyu alikuwa atembei miaka 16. Baada ya kufika hapa makazi anatembea kama unavyomuona. Nguvu za kiume zote zilikuwa zimekufa, amezaa watoto wawili tu. Mmoja amekufa, amebakia na mmoja tu. Kwa hiyo anaomba tumuombee nguvu zake zirudi tena, arudie kushughulika ili apate watoto wengine. Inawezekana. Tuombe. Unaitwa nani?
Naitwa Edward.
Wewe ndio mke wake?
Mimi dada yake.
Mke wake yuko wapi?
Amebaki nyumbani ameumwa.
Haya, tunaomba hapa. Anabaki nyumbani anafanya nini?
Anaumwa.
Anaumwa na yeye anaumwa. Haya, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naachilia uzima juu ya viungo vya baba huyu, nguvu za kiume zirudi maradufu.
Baba.
Akamjue mke wake na kuendelea kuzaa watoto. Adui aliyemfunga ashindwe. Kazi za kichawi zihame. Kila anayemloga uchawi umrudie yeye. Pokea katika jina la Yesu. Aya, ruka ruka. Kwa ima huyo. Huyo, huyo. Te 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 huyo, huyo.
Pona kwa imani nimefunguliwa.
Terenga terenga terenga. Terenga terenga.
Nimepona kwa imani, nimefunguliwa kwa imani.
Huyo.
Nimepona kwa imani, nimefunguliwa kwa imani.
Kwa imani, kwa imani,
Nimepona kwa imani, nimefunguliwa kwa imani.
kwa imani nimepona.
Nimepona kwa imani, nimefunguliwa.
Amen. Jamani, mmeenda kwingi sana, yani wanataka kumdondosha. Yesu anaweza hawezi? Ningetamani nikae mpaka kesho hapa. Kuna guest ya kulala hapa nilale tuamke asubuhi na
Jana amini macho yake, jana ajielewi.
Hebu niambie unajisikiaje?
Anasikia vizuri. Sikia mguu sasa hapa. Inafanya ngukacha.
Kacha kacha. Kacha. Yesu
I say.
Gereji.
Gia za tamu.
Hallelujah.
Jamani, Yesu anaweza hawezi?
Kumbe no mpira naja kutera.
Na
No mpira naja kutera mazima ga Ruhanga gaya. Naikiriza.
Weke
I say. Kweli Mungu ni wa amani. Kabisa kabisa.
Yakanika.
Mukama. Kwa kweli aliyechi chipasa. Yachi kugamba tindi mutesura sanina goba. Nja utekateka kenda bona magara gange garungi kiyagantekamo. Inyeza wadindi towaninye nkumanya mutima.
Katonda no amani. Yakukolera ebyokutangaza
Yani akoreche maajabu yani.
kabisa.
Nati kinata omukazi naja kwebaza chonka niwe babadia kweli. Ntiye neje mundu.
Jamani, watu wanapona kwa jina la hakuna maji wala mafuta. Ugambira aba bantu.
Mektirida. Mukama asimwe. Mukama asimwe munonga. Nyowe nkakwatwa amaiso nyine emyaka 3. Yani gakangikara ngarira buri kanya kona kona hata ina nsitamire aho ganigarira nindagaza. Kyonka askofu oku yabanza kusaba. Kuruga aho ndati tinkasibe kuragazirira ryona ryona ninsiima Mukama yabasa kuleta askofu aha akabasa kutusabira. Mukama n'ow'amaani.
Alikuwa anasumbuliwa na nini? Sema tafsiri.
Kwamba alikuwa anatokwa na machozi miaka 20. Yaani kila wakati anakaa anatiririka tu. Lakini baada ya kufika hapa, baada ya maombezi, anashangaa machozi yote yamekauka, yuko vizuri.
Makofi na vigelegele. Ni kweli kabisa, uko mweupe. Yesu anaweza. Yaani ukimtazama huwezi kuzani kama anachosema ni sahihi. Hana machozi kabisa, mweupe.
Sina machozi.
Mtazameni.
Kwa kweli nisema Mukama. Na hati aha ndokokira nisomera Kanana aha haruguru kwa mchungaji. Ogwo yanagambira aha Johannes. Ira akati ntakamugambire ngo ansabire agambe iso akansabira amaguru kiyansabira amaguru gakira. Kyonka mbwenu hati ninde n'amaiso goona gakirira kimwe, yani Mukama niwe muntere mu ngaro.
Yesu utunze muujiza wako, uendelee kumtumikia Yesu katika jina la Yesu.